Habari gani popote pale ulipo, karibu sana. Hii ni Haswa TV, langu jina naitwa Nasr bin Majengo. Niko mtaani kama kawaida, niko na washikaji, niko na wana hapa, tumekaa. Of course, wewe jamani aje?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida.
Leta habari.
Unaitwa nani?
Sadamu Yusufu.
Sadamu Yusuf.
Na
Hapo hichi kijiwe hichi kinaitwaje hichi?
hichi kijiji kinaitwa Kosovoni.
Kosovoni.
Kama unavyoona hapa kwenye benchi yetu hapa Kosovoni hapa.
Kijiwe cha Kosovo kinapatikana wapi hichi?
Kosovo. Hapa maeneo ya Bondeni Pwani Mlimani hapa.
Bondeni Pwani Mlimani ndio tuko na wana hapa kama kawaida.
National
Shughuli kubwa sana ni dereva bodaboda na niko na wapo tunapiga stori mbili tatu, hususan sana katika masuala ya usajili ambao unaendelea sasa hivi, kwa sababu kuna magumzo yapo kibao sana.
Ndio.
Kuna wengine na ile vuta vutane mpaka sasa hivi bado inaendelea sana katika ligi kuu katika masuala ya usajili.
Ndio.
Wewe ni mshabiki wa timu ya Simba, naona kabisa moja kwa moja unawakilisha mnyama yes.
Simba Sports Club nyama mwingi hapa. Nyama mwingi hapa.
Jana mmeingia bonge moja la pigo sana baada ya kupoteza Chama.
Ndio.
Je, wewe kama wewe kwanza unasemaje kuhusiana na hiyo Chama kuondoka?
Kwa mimi naona kawaida kwa sababu kuna watu wamepita pale wanaojua mpira zaidi ya Chama. Kapita John Bocco, Meddie Kagere, K14 nzio ya Mibichi wale, kapita pale. Umeona kwa sasa afanyike na Chama. Wamemchukua Chama kwa Chama mlemavu ule. Unajua kule kuna vyuma, kwa kushoto kuna vyuma. Huyo Chama mlemavu sasa anasema na Chama. Mwingine anakuja na perform kama anavyocheza Chama. Haina shida kusikia.
Kwa hiyo maana yake ni kuondoka Chama pale ni jambo tu ambalo la kawaida tu.
Ya kawaida sana, yapita wachezaji wazuri kushinda Chama.
Kweli?
Na hivyo nakwambia.
Mshabiki wa Yanga jamani, unamsikia Yanga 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 namuona kabisa hapa. Hebu tumpe mshabiki wa Yanga sasa. Mambo vipi?
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari Chona.
Omari Chona.
Naam.
Wewe kama mshabiki wa Yanga, msikia mshabiki wa Simba kwa jinsi anavyosema sasa hivi kuondoka Chama kutoka kule Simba na kuingia Yanga, wewe kwa hana baya yote, anasema mwisho siku mlemavu nini. Wewe kama wewe mshabiki wa Yanga unasemaje kuhusu swala hilo?
Baya nalo ni pigo zito kwake.
Pigo zito.
Kwa sababu yule mtegemezi wao.
Ni mtegemezi. Eti mwanangu kweli ni mtegemezi wao.
Sio kweli, sio kweli.
Sio kweli. Sasa mbona anakataa?
Kwa hiyo NBC Premier League mwaka huu ana magoli mangapi Chama?
Kuna mechi ngapi Chama hajacheza ilikuwa kuna hitilafu inaonekana mbele?
Hamna hitilafu yoyote.
Sasa mbona jamaa anakuambia mbona bonge moja la pigo?
Anaogopa kuongea. Chama mchezaji wa kawaida sana. Chama mchezaji wa kawaida sana. Sio kawaida kutoka Simba.
Sio Sio kawaida.
Wachezaji wazuri kushinda na Chama Simba Sports Club.
Hamna.
Tuendelee kuangalia washabiki wengine. Blaza vipi?
Fresh, mambo yanakuwa Kama kawaida.
Kama kawaida. Unaitwa nani baba?
Mimi bwana kwa jina naitwa Ali Mohamed.
Ali Mohamed.
AKA hapa kijiweni kwangu hapa wananiita sina hela.
Sina hela, sina mali.
Sina mali.
Kwa nini hauna hela?
Sielewi walikuwa walimaanisha nini hao, lakini mimi mwenyewe mipango ninayo.
Mipango unayo, lakini ndio hivyo.
Wao Mimi ni mshabiki wa Simba sasa.
Wewe ni mshabiki wa timu gani? Timu ya Simba.
Na timu ya Simba kutokezana na mazingira jinsi yalivyo sasa hivi sisi kuhusu swala la usajili huku nyuma tulikotoka tumeshapata na maumivu tena makubwa tu Nyuma tulikotoka.
Nyuma huko.
Tumeshapoteza makombe hapa chungu mzima.
Kwa nini?
Ya kwanza tumeshapoteza vikombe hatujavipata, japokuwa wenyewe tunachukulia historia kusema kwamba
Vikombe simepata nyewe viwili nyewe.
Huwezi ukalizika hivyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Umeona? Huwezi ukalizika hivyo Yaani kihistoria timu ya Simba na Yanga inavyotakiwa mtu akichukua kombe achukue mwaka wake huu Mwaka wa pili achukue mwenzake.
Wewe ungetaka mingapi sasa mwisho wa siku mpaka unamaliza msimu wote Mwaka mmoja. Mwanangu sasa miaka minne nyewe.
Mtu unamdondosha mwenzio zaidi ya mara tatu mara nne. Hicho ni kitu ambacho ndio unakumbana na maumivu makubwa. Alafu leo hii tunakuja kupata taarifa kwamba Chama, kwanza tulisikia tetesi za chini chini, Chama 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 Chama. Matokeo yake ni kweli. Chama sisi mchezaji wetu wa Simba tunakuja tunamkosa. Umeona? Anakuja kuingia katika timu ya nini? Timu ya Yanga. Kutokana na mazingira jinsi yalivyo, kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba ni mchezaji wa kawaida, ni mchezaji wa kawaida. Sikiliza, unajua siku zote asikwambie mtu, umeona, kutokana na mazingira jinsi yalivyo, lazima kwanza uwe mtu wa mpira. Umeona, kuna baadhi ya washabiki wa Simba leo hii mimi nikiwafuata nikaenda nikawaambia kwamba mchezaji kama Chama kwa upande wa timu ya Simba ana umuhimu. Yaani mtu anaiata anipiga vibao kwa sababu mimi nimeongea pumba. Kumbe hapana, mimi nimeongea kiuhalisia.
Kwa maana yake kuondoka Chama kutoka pale Simba imeuma sana.
Yaani Sana ni sana, yani maumivu makubwa sana kutokana na mazingira jinsi yalivyo. Alafu leo hii wao wanapiga mahesabu kusema kwamba ni mchezaji mmoja ambaye ni wa kawaida. Wanakwambia oh, kwani kuna timu ngapi ambazo zinaweza zikafanya michezo na zinashinda na zinafika sehemu ambayo inayohusika na Chama hayupo kabla, au sichukulie hivyo kutokana na nini? Na mazingira, kwa sababu sisi huku tuliko tusitofautishe na wenzetu, kwa sababu kuna mtu ananijia mahesabu ya Mamelodi, Al Ahly, hizo level zingine kutokana na mazingira jinsi yalivyo, umeona. Lakini level zetu sisi za chini huku, kuondoka kwa mchezaji kama Chama kwa timu ya Simba ni changamoto. Tukubali tukatae, na tukikataa kwa maneno hapa tunakuja kuona kwa vitendo.
Kitakachokuwa kinafuata pale.
Sawa, mwisho wa siku Chama kisha ondoka, atakisha saini. Je, wewe mpaka sasa hivi Simba yako unaona iko wapi?
Yaani sisi mpaka sasa hivi kiufupi bado tuna wakati mgumu. Na tusipoangalia yatatukuta aliyotukuta. Utakumbuka ile ninasema.
Yaani maana yake marudio
Tusipoangalia yatatukuta yaliyotukuta nyuma.
Kweli.
Amini kwamba ninavyokuambia basi.
Kwa vipi wewe?
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Shabiki wa Yanga.
Wa Yanga. Damu, Yanga damu damu.
Kuingia Chama kwa unasemaje kwanza?
Yaani sasa hivi ni faraja kubwa kwa wanachama wa Yanga na washabiki wa Yanga sasa hivi. Kwa sababu tumepata mtu wa kulainisha yale mambo pale mbele pale yani.
Wewe unaionaje Yanga ambao wanakuja sasa hivi?
Yanga inakuja na kwa ya moto sana. Kwa sababu ya moto kila mtu asikiki yani.
Ngoja line up kule mbele kwa kwaje unapoona
Line up ya mbele kule. Kwa hiyo wataka line up kule mbele kule. Golini kama kawaida Diarra anasimama. Pembeni ipo yao Kwasi.
Ya Kwasi.
Pembeni Kibabage. Jobu pale anasimama na Baka. Namba 6 kama kawaida pale anacheza Aucho mwenyewe. 7 Nzengeli. 8 anacheza Maxi. 9 Mzize, 10 anamaliza Ziki, 11 Chama pembeni huko.
Tayari imekuwa umetisha tayari hapo.
Hiyo ni bonge la kikosi, unyama unyama huo.
Hiyo unyama unyama. Nimeandika katika, unaona Ali kama ameposti pale kwamba Real Madrid wanamhitaji kwenye Yanga Day aje. Wewe unasemaje kwa kauli? Mbona kibabe sana?
Yaani aje tu kama kawaida.
Kama kawaida.
Kama kawaida na aje tu, aje.
Wewe jamaa Simba. Wewe jamaa Simba. Vipi nyinyi mpaka sasa michakato iko wapi katika usajili mpaka sasa hivi?
Usajili unaendelea. Usajili unaendelea. Jana saa 1 tumemtambulisha kifaa pale mbadala wa Chama. Saa 1 usiku jana.
Kuna namba imeshuka pale.
Namba imeshuka mbadala wa Chama.
Inaweza zaidi ya Chama?
Hana vyuma huyo, hana vyuma mguuni, hana enka yote. Mchezaji mzuri sana. Hana shida.
Kwa hiyo maana yake pengo la Chama inaweza kuziba.
Yaani bila shaka.
Simba ijayo tunategemeaje sasa hivi inayokuja?
Sisi tunaomba Mungu kwa uwezo wake itafanya vizuri.
Kama kawaida.
Kama kawaida itaendelea kufanya vizuri. Inshallah, naomba Mwenyezi Mungu.
Wana, nipo katika kijiji cha Kosovo hapa, niko na wana kama kawaida yao, tunazidi kupiga nao story mbili tatu hapa kuhusiana na masuala ya usajili ambao unaendelea sasa hivi, na kabambe sana. Jana tu Yanga amemtambulisha Chama kwa muda wa miaka 2 atasalia pale. Kwa hiyo oya, vipi babu? Ni aje? Uko busy? Sasa hamna shida. Bana, kama hivyo ndivyo kijiji cha Kosovo hapa. Mimi nasemaje kwa sasa hivi sina la zaidi, niko hapa katika kijiji cha Kosovo, nasemaje? Bye bye. Langu jina ni Nasri na nyuma ya kamera alikuwa director wangu Adija Waziri. Bye. Ciao.